Paroko msaidizi wa Kanisa Kuu kwa utangulizi wake kwenye misa hii takatifu. Kikubwa tu tunamshukuru Mungu kwa kumwepusha binti yangu na ajali ile mbaya iliyotokea. Ni maajabu tu ya Mungu yalifanyika pale mwanangu asiweze kufa. Pengine alimwacha hai ili aje ayashuhudie makuu ya Mungu kama baba alivyotangulia kusema, na mtangaze Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake zote. Kwa sisi kama familia ya Mzee Kasamia, ndugu zangu, rafiki zangu na wengine wote, wengi wamewiwa kufika hapa kutokana na mambo yaliyo nje ya uwezo wao, lakini kisala tuko pamoja nao. Kwa hiyo nirudie tu kwamba kumshukuru Mungu, kuwashukuru watawa mnaowalea hawa watoto, wafanyakazi wote na watoto wenyewe mlioko hapa. Mimi kuna wakati nimeingia humo chumbani nilikuta watoto wanalishwa uji, wananyweshwa uji. Yaani kwa muda mfupi nimeonja kitu fulani. Niseme tu kwamba ndugu zanguni, Mungu aendelee kuwalinda na kuwabariki, muendelee kuwa na moyo wa kutoa huduma nzuri kwa watoto wao ambao ni yatima. Nawashukuruni sana. Lakini la pili, nilikubali mwaliko wa ombi la binti yangu kuja kufanya ibada hapa kituo cha yatima. Alitafakari mengi kama baba alivyosema. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Mngeweza kukataa kwamba labda nenda mahali pengine, lakini mkakubali kumpokea hapa ili aje misa takatifu ifanyike mahali hapa kwa ajili ya kumwombea yeye mwenyewe, kumshukuru Mungu na kuwaombea hawa watoto wetu yatima ambao mnawalea kituo hiki. Kwa hiyo tunasema asanteni sana kwa moyo wa ukarimu, muendelee kuwa hivi ili kituo cha Martin de Porres kiendelee kustawi siku hadi siku. Mwisho kabisa, nakushukuru Baba kwa kukubali kuja kuadhimisha misa takatifu mahali hapa kwa ajili ya binti yangu Diana. Umeacha majukumu mengi, shughuli nyingi, lakini ukaona hiki yawezekana ni kitu ambacho umekipa kipaumbele. Baba, tunashukuru mno, tunashukuru mno, hatuna la kusema wala kukurudishia. Tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kukupa baraka tele katika shughuli zako za kila siku. Baada ya hapo sina la kusema, nasema nashukuruni sana ndugu zangu, wadogo zangu, bibi zangu, wote mlioko hapa, nasema asanteni sana kwa ukarimu, na hasa ukarimu niliuona wakati niko wodini. Nilikuwa na wakati mgumu kwa sababu binti yangu huyu amevunjika mguu mara tatu, paja limevunjika mara mbili na huku amevunjika mara moja. Kwa hapo alipo anaishi na vyuma ndani ya mwili wake. Tunategemea tena Mungu na ina imani Mungu kama aliweza kumtoa kule, hata yawezekana hata vyuma hivi vitakuja vitolewe mwilini mwake kwa imani kabisa na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea alipo hapo, bado hajapona, ni binti tu anajikaza, lakini bado. Ningekuwa mimi bado ningekuwa kitandani, lakini kwa ajili ya umri anaweza katembea kakanyage. Baada ya hapo niseme asanteni sana, asante sana, muendelee kutuombea sisi kama familia ya Mzee Kasamia, tunapitia majaribu na mitego mingi ya shetani. Asanteni.